Washiriki, kwa kutambua kwamba masuala haya yanahitaji elimu mahususi kutoka kwa wataalamu husika, viongozi wenu waliona ni busara kuomba mafunzo haya kutoka kwa wataalamu wetu wa serikali chini ya taasisi yetu ya OSHA. Naomba nirudie tena kuwashukuru sana OSHA kwa kulichukulia jambo hili kwa uzito wake na hatimaye leo wameweza kufanikisha kutoa mafunzo haya kwa wadau hawa ambao ni watu wenye ulemavu viziwi. Nilipokuwa nikifika pale niliambiwa mambo mengi ambayo yataenda kufundishwa siku ya leo, lakini pia katika utangulizi pia mmeweza kuniambia kwamba mtakuwa na mada ambazo zitakuwa zimesheheni maarifa mengi na ya msingi kabisa kwa watu wanaojishughulisha na masuala ya ufundi pamoja na kilimo. Nimeona hapa imezungumziwa dhana nzima ya usalama na afya mahali pa kazi, jinsi ya kuvitambua vihatarishi vilivyopo katika maeneo yetu ya kazi pamoja na namna ya kujikinga navyo. Lakini pia tutaelezwa jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wanaopata ajali ama changamoto zingine za kiusalama tunapokuwa katika majukumu yetu ya kila siku. Binafsi nimejifunza mengi kupitia maelezo ambayo nimeyapata. Kwa hiyo ninaamini kabisa na nyinyi wenzangu mtaenda kunufaika na mafunzo ambayo mtaenda kuyapata siku ya leo na hatimaye yataendelea kuwasaidia katika maisha yenu.
Hii sio mara ya kwanza kulifikia kundi la watu ambao ni walemavu. Ni sehemu ya mkakati wetu wa taasisi. Tulishafanya mafunzo haya Bukoba, tulishafanya tena Kibiti, tulishafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni programu ambazo ni endelevu, na ndio maana viongozi wenu walipokuja kusema kwamba tunahitaji haya mafunzo, hata sisi hatukusita, tukasema tena tunashukuru kwa sababu hawa watu tulikuwa tumepanga tuwafikie. Kwa hiyo kwa kweli na mimi naomba viongozi niwashukuru sana kwa hili, lakini vile vile niwapongezeni nyinyi kwa kuona kwamba sisi tunahitaji mafunzo haya, kwa sababu kama pasingekuwa na uhitaji hata viongozi wasingeweza kutuomba tufanye mafunzo haya. Kwa hiyo kipekee na mimi nawapongezeni sana kwa kuona kwamba mnahitaji mafunzo haya ya usalama na afya kwa sababu ya umuhimu uliopo katika shughuli zetu za kila siku tunazofanya. Na sisi kweli tumeandaa program ambazo zitawasaidieni nyinyi katika kutekeleza majukumu yenu. Ninachosema ulemavu ni hali, ninamaanisha kwamba hata nyinyi hapo mlipo mnafanya shughuli za kiuchumi. Whether umeajiriwa au umejiajiri, ni lazima uangalie taratibu ambazo zipo katika kutekeleza majukumu yako. Utahitaji kuangalia usalama wako. Kuna watu wanafanya batiki, kuna watu wanafanya shughuli ndogo ndogo. Hizo zote pia ni lazima uangalie taratibu gani ambazo unaweza kuzifanya ili usiweze kupata madhara.
Ninatoa wito kwa taasisi ya OSHA kuendelea kuzunguka katika wilaya mbalimbali, kuongea na kuzungumza na kutoa mafunzo kwa walemavu ili waweze kujielewa. Vile vile wasiegemee katika kutoa mafunzo kwa walemavu pekee, isipokuwa wajiongeze kidogo na kutoa angalau motisha, kwani walemavu wengi wamekuwa wakikata tamaa hasa katika baadhi ya kazi na matokeo yake wanabagua kazi. Kwa hiyo ninapenda kuwapongeza OSHA na kuwatia moyo waendelee na kazi wanayoifanya.
Mafunzo haya kwangu mimi na kwa wote kwa ujumla ni yametoa faida kubwa juu yetu sisi, kwa sababu tumeyajua yale ambayo tusiyoyajua kuhusiana na kufanya kazi, kuhusiana na harakati zetu za kikazi. Na linginelo kabisa, napenda kushauri tu kwa mafunzo haya yangeendelea kutoka katika wilaya hii juu ya watu wengine. Leo hii ni walemavu, lakini watapokuja wengine napo, watapokuja kwa mara nyingine waelekezwe tena, waelekeze watu wengine ambao wasiokuwa walemavu, na pia yaendelezwe katika wilaya hii ya Rufiji na nchi nzima kiujumla.